Yes sir, it's your girl Zakwisha De La Cruz, and one of the story ambayo imetrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii this weekend, it's about Zari the Boss Lady. Guess what? Jana kuna baadhi ya picha ambazo zilikuwa zikitembea pamoja na videos zikionyesha kwamba it's officially sasa hivi Zari the Boss Lady ni mke wa mtu yule yule mchumbake ambaye tulikuwa tukimfahamu wa muda mrefu kidogo, ndio huyo huyo ambaye jana ameamua kufunga naye ndoa. And guess what? Ilikuwa ni harusi fulani hivi very simple ya Kiislamu, sawa eh? Yes, na kama unavyoona ilifanyika ni kama vile kwa watu special hivi, watu maalum, so ile sherehe au watu kwenda ukumbini and something like that haijafanyika, so imekuwa ni harusi fulani hivi very simple, sawa eh? Na watu tofauti tofauti wameonekana wakimpongeza Zari the Boss Lady kwa uamuzi wake huo wa kuamua kuingia kwenye ndoa, sawa eh? Lakini hii imekuwa ni opposite kwa mtu mzima Mange Kimambi. As we know, Mange Kimambi na Zari the Boss Lady wamekuwa ni kama chui na paka hivi. Yeah, most of the time Mange amekuwa akimsema sana Zari, sawa. Sasa kupitia hii siku yake ya kuzaliwa, Mange pia naye hakuwa mbali. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kumposti Zari wakati akiwa anavalishwa pete, as hiyo video ambayo unaiona hapo sasa hivi kwenye screen yako. Baada ya kuposti akaandika hivi: nyie Bitukinao kaamua kuoa, so now ana watoto 6. Hongera mzee mwenzangu, angalau this time hujajioa mwenyewe ila umeoa. Akamweka na emoji za kumpongeza, akasema ila jamani, how do you go from Diamond Platnumz to houseboy wa Diamond? Si bora ungejikalia tu single, ununue zako matoi uweke na zile bomba za maji kama Dubai basi, sawa eh? Hapa akiwa anamaanisha kitu kingine tofauti kabisa, sawa eh? Anyways, tuachane nacho. Akaendelea kwa kuandika akasema, alafu najiuliza atamzalia na huyu maana hana mtoto shoga yangu. Be careful, age ishaenda, usije fia leba, maana leba zote za Afrika ushaingia. Leba room ya Tanzania wanakujua, leba room za Kenya na Uganda wanakujua, leba room za South Africa wanakujua jamani, sawa eh? Akaendelea kwa kuandika akasema, ila wanawake wa Afrika sijui nani aliwaloga kuwa ni lazima tuolewe. Yaani mtu anaweza beba hata kichaa barabarani ili mradi avae pete mkononi aseme mume wangu, mume wangu 100 times a day. Akawa anaonyesha kusikitika, anamaanisha kwamba sijui ni nani ambaye amewaloga wanawake wa Afrika kwamba kutamani ndoa imradi tu avae pete mkononi na kusema tu kwamba nimeolewa na huyu ni mume wangu. So hilo limekuwa ni kama povu kutoka kwa mtu mzima Mange Kimambi kwenda kwa mtu mzima Zari the Boss Lady. Lakini pia watu wengi wameonyesha kumpongeza sana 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 Zari the Boss Lady kwa uamuzi ambao ameuchukua, ameamua kuolewa. And of course ni bado katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. So anyways, nahitaji pia kusikia comment yako, unamwambia nini, kitu gani Zari the Boss Lady kuelekea katika siku yake hiyo ya jana ambaye alikuwa anafunga ndoa. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.